Mambo vipi mdau wangu wa nguvu, mimi wananiita Abi Mastori katika 1 na 2 na 3 bwana, kipindi chako pendwa kabisa ambacho kinaitwa maoni ya mashabiki. Nikaona si vema, nikaona bora nipitie hapa ili nipate kujua mawili matatu, au sio bwana? Mimi wananiita Abi Mastori katika 1 na 2 na 3. Subiri watu gani ambao nataka niende nikahoji na wao wasikie. Hebu njoo kakaangu hapa, hebu njoo kwanza hapa.
Unyama ni mwingi.
Mambo vipi?
Safi kabisa, mambo vipi?
Poa poa. Hebu angalia kamera hapa, hebu niambie jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Sefu Kindeka.
Sefu?
Kindeka.
Hebu niambie wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mnyama damu yani.
Ah, sawa sawa.
Ya.
Sasa watu wanauliza, wale mabwana ambao mnakuja kucheza nao wanaitwa nani?
Ya. Wanaita Al Ahly.
Ah, sawa sawa.
Ya.
Wamekuja na mapipa ya maji, wameshuka uwanja ndege. Je, yale ya nini jinsi unavyo?
Yaani ule uoga tu kumuogopa mnyama yani, mnyama anatisha. Ya.
Ah, hebu ongea ukweli bwana.
Mnyama anatisha, anakuja sio kama anakuja kutilia maji au vipi, lakini wote ule uoga tu kumuogopa mnyama.
Hakuna bwana, ongea ukweli bwana.
Hakika ndo hayo.
Wala hawana mipango yao labda kama nyinyi hivi.
Hapana, hatuna wale ni uoga tu.
Ah, nimesikia kuna watu wamekuja na madevu pale, wamenichanganya.
Wamoja na nini?
Una madevu alafu na mapipa, sijaelewa.
Ah, ule uoga tu. Sisi tupo vizuri kishenzi yani.
Ah, sawa sawa, nakuuliza swali la uzushi tu hapa. Ah, je, wewe kama wewe uhakika utashinda?
100%.
Hebu niambie kama utapanga kikosi kipi ambacho wewe utatoka.
Namba 1 Manula, 2 Kapombe, 3 Hussein Shabalala, 4 na 5 anaitwa Inonga na Chemalon.
Au sio?
Ya 6 anakwenda Mzamiru, 7 atakwenda Mkandaji.
Au sio?
Ya Kibu, yani nazungumza Kibu.
Huyo asingezaliwa nchi hii, ujue angezaliwa Ulaya.
Hatari yani, wewe hatari.
Ndio.
Uko mbele sasa. Yani kushoto ataenda nani Saido. Chama na meza kama kawaida anacheza na Baleke pale, shughuli itakamilika vizuri tu.
Au sio?
Ya.
Sasa mimi nataka nikuambie kitu kimoja.
Ndio.
Mashabiki wa Yanga wako wapi? Hapa mimi nimekuona wewe wa Simba tu.
Lazima wanajificha.
Mashabiki wa Yanga wako wapi? Mashabiki wa Yanga wako wapi? Mbona mnajificha?
Shughuli sio yao, hayawahusu.
Wako wapi? Mashabiki wa Yanga wanajificha, hawaonekani.
Hayawahusu.
Hawaonekani.
Hayawahusu kabisa.
Hawaonekani.
Shughuli kubwa ya wakubwa ile.
Mashabiki wa Yanga wako wapi?
Njoo basi, njoo, njoo, njoo.
Mashabiki wa Yanga wako wapi?
Njoo, njoo, njoo.
Mashabiki wa Yanga wako wapi?
Hao
Hebu kwanza waambie jina lako, unaitwa nani?
ndo topolo.
Jina naitwa Adam Matemate, ndio maarufu hilo.
Adam.
Adam Matemate.
Hebu nawaambiaje kwanza hawa ndugu zako na wao wanakwenda kucheza mechi kule?
Bwana, mimi na hawa nawapongeza kwanza, kesho wacheze washinde. Umeona vile vile wanawakilisha taifa.
Taifa kwanza, taifa kwanza.
Lakini kutakuja kutokea kasoro vile vile nitakuwa na walaumu kwa sababu hii ni timu inachezwa nyumbani. Sawa, lakini ni Yanga damu.
Yanga damu.
Naam.
Kwa hiyo lakini wewe unawapa pongezi wa wacheze washinde.
Naam.
Wewe una roho mbaya.
Mimi roho mbaya sina bwana. Mimi roho mbaya sina.
Au sio kwamba wakifungwa wao wakishinda pamoja?
Amna, wakishinda wote tuko pamoja.
Sawa kabisa.
Na mkifungwa
Na tukifungwa tumefungwa pamoja.
I say, mashabiki wengine wa Yanga, mashabiki wa Yanga, mashabiki wengine wa Yanga, mashabiki wengine wa Yanga, mashabiki wengine, twende huku, twende huku, njoo, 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 nifuate, nifuate.
Oh, topolo njoo, topolo njoo. Wana
Nifuate, nifuate uje kuona mashabiki wa Yanga. Njoo watafute mashabiki wa Yanga kokote walipo. Mwingine huyo amevaa jezi. Habari yako bwana?
Bwana safi kwema.
Poa poa. Mimi wananiita Abi Mastori. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Msondo Mani.
Sawa sawa. Hao wenzako kesho wanaenda kucheza katika ile mechi yao. Je, wewe unawashauri nini?
Mimi nashauri, mimi sina udugu na Simba, mimi nataka apigwe tu.
Wewe?
Mimi sina udugu na Simba, nataka afungwe tu.
Ah, mbona ustazi mwenzio akasema wao washinde?
Yeye kama akaongea yeye tu, mimi sina udugu na wale. Mimi nataka apigwe tu.
Yaani wafungwe tu.
Wafungwe tu.
Bwana, mbona wewe una roho mbaya kama sio Mtanzania?
Yani bwana niwe sio Mtanzania, lakini ninachotaka mimi Simba kesho apigwe goli 3 goli 2.
Ah bwana wewe. Mashabiki wa Simba wako wapi? Huyu bwana wewe wamsikia maneno yake anasema.
Mimi sina udugu nao kabisa Simba.
Wewe unataka wao wafungwe.
Mimi nataka wafungwe.
Bwana wewe. Mbona una roho mbaya wewe bwana?
Mimi nina roho mbaya kweli kwa Simba lakini.
Mashabiki wa Simba wako wapi? Mashabiki wa Simba naangalia hapa mashabiki wa Simba wengine. Tunahitaji wa Yanga tu peke yake. Wa Yanga yuko wapi wa Yanga? Wa Simba yuko wapi? Wewe mnyama au timu gani? Hebu njoo, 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 njoo. Njoo watazame hawa. Hebu niambie ni mbona mnajificha ficha huko?
Hii si njano hii. Tunaitafuna. Ngoja kwanza.
Hiyo sio njano hiyo.
Hii tunaitafuna kama Yanga. Sisi tunazungumzia swala la kesho, sio? Kesho bwana, hizo Yanga. Hasiwezi kuwa Yanga mzee. Sawa, nye mtatuona tu Simba ndo Simba ya kimataifa. Sawa, katika nchi haijawahi kutokea mheshimiwa. Shanaelewa eh? Simba ndo kila kitu. Ukitafuta historia ya Simba, Hata swala la kuvaa viatu. Simba alianza kuvaa viatu kabla klabu yote Tanzania hii.
Hayo maneno unajua ya uongo hayo.
Mimi sio uongo nakwambia.
Kweli?
Hata swala la kuandika jezi nyuma majina ya wachezaji, Simba ndo wamefuata ujue.
Bwana kweli hayo?
Nakwambia.
Mashabiki wa Yanga wako wapi? Mbona mimi wananichanganya kichwa?
Hawezi kujibu, hawezi kujibu.
Mbona mimi wananichanganya kichwa?
Hawezi kujibu. Alafu swala la kesho sasa. Swala la kesho mheshimiwa, ni amini usiamini kwamba Ahli anakufa. Goli hizi tatu.
Mashabiki wa jamani, wakina mama hapo, nyinyi mashabiki wa timu gani hapo? Yanga. Ngoja. Hebu niambie mama. Niambie mama, unawaambia nini? Unawaambia nini hapa?
Yaani mimi nawaambia kesho ajiandae kwa kifo.
Wewe ni mshabiki wa Yanga.
Yanga.
Yanga damu.
Yanga damu.
Unawaombea Simba Kifo.
Kifo.
Unataka wafe kabisa.
Nataka wafe ili mimi nisonge mbele.
Yaani wafungwe kabisa.
Kama yaani wafungwe kabisa.
Magoli mangapi wafungwe?
Wafungwe 3-0.
3-0. Wewe ndugu yangu na roho mbaya wewe. Mbona uko nani uzuri wako?
Wenyewe nitakie mazuri, kwani mnatakia wazuri? Wenyewe nitakia mimi kifo na mimi natakia kifo.
Oya, hebu huyu bwananchi huyu. Hebu niambie kwanza. Hebu niambie kwanza. Hebu niambie, una maoni gani kwa mahasimu zako?
Wana watani zangu mimi nataka yani wafe kabisa.
Wafe kabisa?
Wafe 3-0.
Mbona nyinyi roho zenu hazifanani na jinsi mlivyo?
Sisi
Nyinyi wenyewe wazuri lakini mnakuwa mna roho mbaya kama hivi.
Hatuna roho mbaya, au lazima wafe, kipigo cha maana watakipokea.
Kipigo kwa nini yani umeamua kuwachukia hivyo?
Sijawachukia, mimi nawapenda, ni watani zangu na maana nawaombea yani. Wafumuliwe, wapigwe.
Mimi wananitabi Mastori katika 1 na 2 na 3 bwana. Maoni ya mashabiki, tulikopo maeneo ya Mwananyamala hapa, au sio bwana? Kama vile nilikopo naongea na marafiki zangu wadau wengi, kama jinsi unavyoona sokoni pilika bado zinaendelea vile vile. Mimi ni sina la ziada kuwaambia, au sio bwana? Leo tulikuwepo mitaa hii na kesho kutwa tutakuwepo katika mitaa mingine. Mimi wananitabi Mastori katika 1 na 2 na 3 bwana, kipindi chako ni maoni ya mashabiki. Tunaamua kufunga kama hivyo, na leo tuko hapa Mwananyamala, kesho tutakuwepo Manzese. Saluti sana kwako wewe ambaye ulikuwa unanitazama na umenitegea sikio. Na nzi akiacha ujinga basi anatengeneza asali. Saluti sana kwako wewe.